Maragia, founder kutoka Funky Socks KE, yuko nasi and today tupo katika Biashara Tuesday, ni mfanyi biashara na ashawasili ndani ya studio zetu za Radio 47. Hapa ndipo Penina, karibu sana ndani ya Radio 47.
Asante sana.
Hapa ndipo.
Shukran. Shukran.
Funky Socks KE ni biashara ambayo mnadili na nini na mulianza mwaka gani?
Funky Socks KE ambayo ni Funky Socks Kenya ilianza mwaka wa 2015 Oktoba.
Okay. 2015.
Oktoba tumefikisha miaka 10 last year, hata tuli celebrate 10 years anniversary last year.
Okay.
Tuwauza vitu za wanaume, lakini sana sana accessories na apparel. Hizo ni sokisi, tai, cravats, boxers, vests, vitu vya wanaume, lakini kwa socks tunauza kila kitu ya so.
Vitu tu vya wanaume.
Yani tulipoanza tulianza tukiuza socks peke yake, lakini sasa kulingana na demand ya customers vile walikuwa wanataka vitu vingine vyetu tuweze kuongeza, ndo tukaenda tukiongeza zingine, lakini tukianza tulianza zikiwa socks peke yake.
Okay.
So kwa hivyo socks tunafanya vitu ya socks za wanaume, za watoto, za wanawake, za kila mtu.
Okay.
Ndio.
Pengine ni kitu gani kiliwapatia motisha ya kusema kwamba wacha niingie katika biashara ya kuuza socks, alafu sasa ndo mkaingia kwa hizi vitu kama tie na boxer na nini na nini? Why just socks tena za wanaume?
Kusema ukweli kukuwa kitu ambayo ati nilikuwa nimepanga nataka kwenda kuanza kufanya biashara ya socks. Wakati huo nilikuwa nafanya biashara nyingine, lakini nikiwa pale sokoni nikaona napenda kuvaa socks sana, na wakati huo ndo socks zilikuwa zimeanza kutrend hapa Kenya, happy socks. Wazitambua zile za kala kala, ndio.
Ndiyo, ndiyo.
So nikanunua kama pea tano zangu na nikanunulia mwenzangu kama zawadi. Vile ambavyo nilifika nyumbani nikajiambia, hakuna mtu ambaye nimeona anauza hizi socks Kenya, na nimekuwa nikiona ina trend, ni vitu ambavyo vimekuwa vikiuza hizi nchi zingine. Kama tu mchezo tukafungua page Instagram na nikaanza tu kuuza, na vile nilipata reception ikiwa mzuri nikajiambia tu niendelee hivyo tu polepole.
Okay, so ulianza kuuza kama unaenda kwa kutafuta kwa mtumba ama ulikuwa na supplier wako?
Yes. Nilianza ikiwa mtumba, nilikuwa naendea mtumba pale Gikomba.
Okay. Na mtumba tu wa socks?
Mtumba, lakini sasa mtumba mpya, si zile mtumba mtumba. Unajua kuna zile mtumba mpya zile, so hizo ndo nilikuwa nachukua.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ehe. Okay.
Lakini ikafika mahali sasa demand ikakuwa high, ikapanda, so ikabidi sasa nitafute supplier ambaye atakuwa ananitengenezea sasa socks zangu zangu.
Ikapanda. Okay.
Ndio.
Sasa before tufike 2015 u decide kwamba nataka niingie katika biashara ya socks, ulikuwa umeajiriwa ama wewe maybe ulikuwa at what point were you in your life hapa 2015?
Hiyo wakati nilikuwa nimeajiriwa, so ilikuwa kama side hustle tu. Ndio.
Okay.
After like kama miaka 3 ndio nikaamua sasa nataka kwenda kufanya ikuwe biashara full serious business, yes.
Serious business. Kwa hivyo ukaacha kazi ukaingia kwa kuuza socks.
Nikaacha kazi. Ndio.
Ilikuwaje hapa sasa? Maybe ni mara ya kwanza umefungua ile page yako ya Instagram alafu ukapost zile socks. Ni kina nani walikufata sana?
Marafiki, familia, marafiki, watu ambao tulikuwa nafanya nao kazi. Basically naweza sema watu wengi ambao walinisupport wakati huo ilikuwa marafiki wangu. Alafu pia kumbuka nilikuwa nimeshafanya biashara zingine hizi ndogo ndogo, so kuna wale customer ambao nilikuwa nao tayari, so nilikuwa nawatumia messages kwa WhatsApp and then na pia na post kwa social media yangu personal, vitu kama hizo tu.
Na at what point did you realize kwamba okay, this one can make more serious money now?
Vile sasa niliona reception iko high, demand, wakati ilifika sasa demand iko high na sina supply, nikajua hii ni kitu ambayo ninaweza endelea kufanya na itaweza kuniletea pesa hapa na pale.
Mhm. Mhm.
Sasa before maybe ufike hiyo point ya kusema kwamba this is something serious, how are you surviving?
Mhm.
I was working, remember?
Ehe. Sasa tumeacha kazi.
But by the time niache kazi sasa at least nilikuwa nishaanza kujua kwenye, nilikuwa nishapata supplier. Kulikuwa na changamoto kidogo hapa na pale za supplies.
Okay. Kama gani? Sasa hizo ndo tunataka kuzisikia.
Ehe.
Kama pesa, inaitwa nini?
Capital.
Capital. Capital ilikuwa initially, lakini sasa kama unataka kugrow na ukuwe bigger na kulingana na ile stock yenye nilikuwa nataka, definitely capital ilikuwa haitoshi kabisa. Alafu na vitu kama supplies, kutoa mzigo China, hiyo wakati tulikuwa na shida pia ya shipping. Shipping ilikuwa inachukua muda mrefu sana, si kama siku hizi mzigo kufika hapa Kenya.
Mhm.
So kama mzigo zangu za kwanza mbili nilileta na ndege, na ukileta mzigo na ndege inakuanga very expensive.
Very expensive.
Yeah.
Lakini hiyo ndio njia ambayo ningetumia wakati huo ndio mzigo ifike, juu kama kwa mwezi mzima nilikuwa nauza, naambia watu sina stock, sina stock, sina stock, na haikukuwa mzuri katika biashara. Ndio.
Mtu mwenye anasikiza si anasema, "Mkamburi, it's just socks. Kwani iko capital intensive aje?" Hiyo capital ilikuwa unataka ilikuwa how much? Na ulifanya aje mpaka ukapata hiyo capital?
Hiyo wakati, kama hiyo ya kuship, capital yenye nilikuwa nahitaji wakati huo ni kama 60,000 at that time. Lakini hiyo ilikuwa pesa nyingi sana wakati huo kutafuta 60,000. Lakini naweza sema nini, kuna zile pesa kidogo za profit ambazo tulikuwa tumetengeneza. Nilileta tu mzigo kidogo, nilileta shipment yangu ya kwanza ilikuwa 350 pairs. Tukaleta hiyo ya kwanza, na uzuri nilikuwa na discipline mzuri ya kuweka pesa kando. Nikaenda nikaongeza ya pili ikakuja kama 380. Nilienda tu nikiongeza polepole polepole tu polepole tu. Ndio.
350 socks as your first stock
Pieces.
Ndio.
imeingia.
Ndio.
How did you sell it so that upate tena pesa ingine ya kuimport tena ingine?
Ya kuimport tena.
Na ni kwa sababu gani maybe ulidecide let me get socks from outside na usiendelee tu kwenda Gikomba kuchagua socks na kuendelea kuuza?
Reason kubwa kabisa ambayo nilifanya nikaamua kuweza kuchukua kutoka China ni kwamba supplies, customer wengi wenye ambao tulikuwa tunauzia hiyo wakati, bado tunauzia wakati huu, lakini the biggest people who are buying ni weddings. Unapata kuna weddings weekend, na kwa hiyo wedding moja kuna watu kama sita wamesimamia ama watu saba, na wanataka socks ambazo zinafanana, seven pairs.
Zimefanana.
Lakini ukienda Gikomba huwezi pata ambazo zinafanana kama seven pairs, utapata kama tatu, mbili, nini nini nini.
Okay.
So nikaangalia nikaona hiyo ni kitu ambayo tuna lose market on, unaona? And alafu pia kulikuwa na demand ya socks fulani ambazo watu walikuwa wanataka, tuseme kama polka dots, striped, ya watu wa ofisi. Nikaangalia nikaona the only way naweza kufanya na niweze kukuwa na hiyo stability ya kuleta the same thing na consistency ya kuleta the same thing ni nikiweza kujiletea kutoka China, kutoka kwa manufacturer. Maanake kama sasa nikimwambia nataka 20 pairs ya the same design, naweza pata 20 pairs ya the same design. So hata customer akikuja sema nataka 7 pairs ya kitu ambayo inafanana, sina shida ya kumsupplyia. Ndio.
Okay, sasa maybe tuangalie some of the changamotos ambazo wewe as someone who has been in business for 10 years, ni kitu gani pengine wewe unasema kwamba I wish I knew this then that I know now? Kwa mtu ambaye anataka kuingia kwa biashara saa hii, ni kitu gani, changamoto gani ulipitia ambacho hutaki mwingine apitie?
First and foremost, ni risk. Lazima like, hata kama hiyo wakati nilirisk, ilinichukua muda mrefu sana. Kama vile nilianza biashara, ilinichukua muda mrefu sana kwa mimi kudecide nataka kuanza kuji supplyia socks kutoka China. Na nafikiria kama ningeweza kuifanya haraka sana. Kuna miezi kama 2 sikuweza kuuza juu sikukuwa na stock. So risk appetite yako inafaa tu kukua high, inafaa kuwa juu.
Ikuwe juu.
Maanake sasa ushaingia kwa biashara na roho yako ishakwambia, na kuna hiyo instinct inakwambia utauza, na ni kitu ambayo market ishakubali. It's just best that you do it at that time. Alafu pia kukuwa na marketing, marketing yako inafaa kuwa mzuri sana. Na consistency, of which mi nilikuwa na consistency, sikuwa na shida ya consistency. Ndio vitu kama hizo tu.
Okay, sasa hapa kwa marketing, before tuingie break, how do you market until umake sure kwamba stock imeisha, unaleta stock nyingine, na kuna kipindi maybe watu wamekataa kabisa, wamegoma kabisa kuchukua socks, unabaki pale ndani na dead stock, na si socks tu, hata hivi vitu vingine kama boxer, kama tie, kama nini kama nini. Ushaikuwa na kipindi kama hicho kwenye biashara yako?
Tumekuwa nayo, lakini uzuri niko na background ya marketing. Ndio nilisomea shule, campus. Kwa hivyo nilikuwa najua ya kwamba nikiweza kupost vitu, na pia hata kama sikupost kwa social media handles zangu, natumia wale watu ambao nishauzia. Kama tukiuzia, naambia, "Tell your friends," nini, nini, nini. And then kukuwa na hiyo consistency. Kama ni like every single day asubuhi lazima ningeweka post kwa status zangu, kwa Instagram, kwa Facebook, kwa WhatsApp. Na mchana pia naweka. Nikiwa na stock mpya lazima niweke. Yaani huwezi kuchoka, lazima uamke. Hata kama we ni mgonjwa lazima uamke, lazima upost.
Watu waweze kukuona kila saa. Ndio wakati ambapo kama wewe tuseme unataka kitu kama socks ama unataka kitu kama boxers, unakumbuka kuna mtu anaitwa Funky Socks na namuonanga sana na najua anauzanga. Ndio.
Okay.
Yeah.
Ushai kukumbana na mambo ya umeposti lakini hakuna biashara?
Yeah, unauza nunge.
Sasa hiyo unafanyaje we kama mfanyibiashara sahii?
Kwa biashara lazima u accept kuna siku kama hizo. Unaweza amka leo, hata hii mwaka tumekuwa na siku kama hizo, hauuzi chochote, lakini kuna siku unaweza amka pia uuze. Inakwanga tu neema ya Mungu. By the way, haikwangi ati ni kitu huwezi control. Hata ukifanya your best, your best, your best, sometimes it just doesn't happen. So the thing that I usually even tell my employees ama nawaambia ni kwamba hata kwa hizo siku ambazo unaona hakuna sales, usichoke kuandikia customers text, 'cause tuna wakati tuna wengine tunafanyanga follow ups. Usichoke kupost, usichoke kusikia ni kama umekuja kazi na hujafanya chochote. Hiyo yenye unafanya leo na yenye unafanya kesho itajilipisha siku ya tatu na siku ya nne. Ndio.
Na katika biashara umesema kwamba saa zingine una post lakini unauza nunge. Umaifika point yenye unataka ku give up, unasema hizi socks acha hata niachane nazo? Umaifika hiyo extent?
Mara kadhaa, lakini nakumbuka kwa nini nilianza. Mara ya pili pia naona kwenye nimetoka sana sana, hata ni hiyo naangalia pale nimetoka, naangalia kutoka wakati ambapo nilikuwa nauza socks kutoka kwa nyumba yangu, niko na box kama moja, na hiyo box inachukua muda kama mwezi mmoja ama miezi 2 kuisha, na sahii niko na duka mzima ambayo iko na socks na kuna customer ambao wananitegemea kuwafanyia supply. Najiambia tu lazima niendelee na lazima ni push. Na pia unaangalia goal zako na end goal kwako, yani ile end goal pale ambapo unataka kuwa na vile ambavyo unataka biashara yako ifike.
Ora, na tuko na Peninah Mariga, no,
Maragia.
Maragia.
Maragia, sorry, Peninah Maragia ambaye yeye ni founder na tena bado yeye ndo owner kutoka pale Funky Socks KE. Anasema Funky Socks wanauza socks, alafu pia wanauza bidhaa za wanaume, vitu kama tie, tuseme vitu kama maboksa na vitu vingine, other apparels and accessories. Sasa Peninah, ukaanza kuuza socks, alafu what made you settle now for this male apparels? Hizi sasa tuseme tutoke kwa socks sasa, tuingie kwa boxer, tuingie kwa vitu kama tie, tuingie kwa hizi vitu kama hizi macufflinks na nini na nini. Mbona hukusema wacha ni diversify niletee warembo vitu, but rather ukasema market yangu nataka ni cater to the men?
Mwanzo kabisa, wakati ambapo tulikuwa tunauza socks, ni kama saa zingine ukienda dukani unataka kununua socks and then unajiambia, "Ah, badala ya kwenda duka ingine, uko na hii na hii na hii, nimalize." So tulikuwa napata customers ambao walikuwa wanauliza, "Eh, na uko na boxers, uko na tie, nini nini," vitu kama hizo. Lakini pia wakati ambapo naweza sema ni kama nilistabilize kidogo kwa biashara, nilikaa chini nikajiandikia zile vitu ambazo nataka kuexpand baadaye na ile 5-year plan goal yenye nilikuwa nayo, na nilikuwa nimeshajiambia kwa akili kuna hizi vitu ambazo nitaongeza so that ikuwe ni an all rounded apparel shop. Maanake hata nilikuwa nataka hata kufungua bado a men's clothing store ambao nishafungua sasa. So naweza sema ilikuwa ni customers demand hiyo venye walikuwa naitisha, na pia hiyo nilijipata tu nimeamua nataka kwenda hiyo direction kwa sababu nilikuwa naona ni kama watu wengi walikuwa na concentrate sana na vitu za wanawake na hakuna watu ambao wana concentrate na hizi apparel na wanaume na accessories.
Za wanaume. Haya, anasema ni Shiko kutoka Njoro, nauliza how much capital can one use and what are they supposed to consider?
Sasa kama mimi for example, wakati ambapo nilikuwa naanza na hizo socks, I think I even nilitumia less than 5000 shillings.
Pale ukitafuta Gikomba.
Cha Gikomba, eh. Sasa ni uanze tu na ile ambao uko nao, uanze polepole na ukuwe na patience. Ndio.
Andrew anasema nataka anipatie njia muhimu ya kupanua biashara ninayo.
Njia muhimu ya kupanua biashara.
E, njia muhimu ya kupanua biashara ninayo.
Anasema anasema ninayo kama yake.
Kama yake, Ako nayo kama yako.
Kama wataka kufanya hiyo kuexpand katika biashara yako, ni kwa first of all ni kuwa na discipline, weka kando pesa kidogo ya kusave, ya kuongeza nini. Kama tukisema for example, wakati ambapo nilianza na 300 pairs, unajua wakati uta restock hiyo next time unataka kuwa na kama 500 pairs, so inamaanisha lazima utatenga pesa kidogo kando, alafu pia lazima ukuwe na hiyo consistency kwa customers wako ndio wakuwe na trust na wewe, maanake customer wakikuwa na trust na wewe inamaanisha watarudi, juu unaweza kuwa na bidhaa na hauna customers. Ndio.
Okay, tukizungumzia masuala ya working capital na ile startup capital, unahakikisha vipi kwamba you have working capital? Kwa sababu unajua naweza nikawa na ile 5,000 nikaanzisha biashara, alafu sasa kitu stock imeisha, nasema, "Ah, sasa nitafanyaje?" Ama maybe kuna kitu fulani kinafaa kuongeza, nafaa maybe nilipe rent ya duka ama nifanye nini. Kuna ile working capital, how do we make sure kwamba inakuwa sustained, hakuna sehemu tunafika tunakwama?
Kuwa na system. Kama mimi kama sahii nakwanga na system ambayo inanieleza bidhaa ambazo zimetoka, na najua by the end of the month najua kuna vitu fulani ambavyo nafaa kuongeza. So kabla hata mwezi endelee kuisha, kuna kwanga na ile nini mind setup, umeshajua hii mwezi boxers zimepungua kidogo, lazima niongeze, juu unajua ni nini huwa inaenda sana na ni nini huwa haiendi sana ukiwa na system. Lakini kabla hujafika hapo kukuwa na system, manake lazima uanzie mahali. Nikianza biashara yangu nilikuwa naandika sales zangu kwa kitabu, so nilikuwa hata najua, naangalia kwa kitabu, naangalia hizi ndo zimeenda sana hii mwezi, naangalia kama tuseme nimetengeneza shilingi 10,000, natenga kando 5,000, najua hiyo ni sure lazima itarudi kwa stock, nipende nisipende. Ndio.
Maswala ya wafanyibiashara ambao let's get into maybe online selling. Ni kitu gani pengine kilifanya mpaka ukasema I need to have a physical location na nisistick to having an online shop, alafu nakuambia kwamba sisi ni strictly online alafu tunafanya deliveries?
First of all, zile vitu ambazo nauza kama boxers na nini, watu wanataka kuja kuangalia na kupima. Alafu second, kuna kwanga na kitu
Kwa hiyo wanapima zile boxer kabisa?
Anakuja anaangalia, tunakwanga na zile samples,
Size.
Oh.
anaangalia, tunakwanga na samples kama ya medium, large, XL. So kuna watu wengi sana, especially wanaume, wanatakanga hiyo kuona ndio waweze kujua. Alafu pia kuna wenye wanataka kuona quality. Alafu pia kuna trust issues online siku hizi, kuna watu wengi ambao ni watapeli. So kuna kwanga na hiyo watu wanataka ye mwenyewe akuje kwa duka ndio aweze kununua. So vile nilikaa chini niliangalia at the end of the month, nilikuwa naangalia zile kuna watu kama customer wanne ama watano nime lose juu umemwambia hauna duka physical. Ndio nikajiambia wacha tu nifungue duka sasa. Ndio.
Maswala ya kuibiwa na wafanyikazi ishai kukuta ama wewe haujawahi kuexperience? Na kama haujawahi kuexperience, ni kitu gani unaweka ama ni mikakati gani umewekeza kuensure kwamba hapaibi mtu kitu hapa? Ama kama ushai kuibiwa, ni kitu gani ulijifunza kutokana na hizi?
Siwezi sema ilikuwa deep deep, ama tuseme ilikuwa bahati nzuri tu nilijua mapema, lakini kitu ambayo imenisaidia sana hata labda ndo isiende hivyo deep ni turudi tu pale ambapo nilikuwa nakwambia kukuwa na system ambayo unajua vitu zako zote zipo katika hiyo system. Alafu pia kuna vile ambavyo like mtu akinunua vitu lazima aweze kutolewa katika system ndo aweze kujua. Alafu mara kwa mara huwa nakuja nafanya stock take, najua mzigo zangu ziko aje pale katika duka. Si ati nakaa kwa muda mrefu bila kufanya, maanake huwezi kujua kama uko na kila kitu ama hauna kila kitu.
Kwa hivyo kuna mtu ashaijaribu kukuibia?
Ndio.
Ilikuwaje hiyo story? Hebu tupe.
Niliambiwa na mwenzake.
Alikuwa anafanyaje?
Anachukua labda mzigo anauzia mtu, lakini labda anataka kureplace, alafu sasa haiweki kwa system ama hafuatilii ile procedure ambayo tunakuanga nayo ya kuweka sales.
Hata hebu sijakuelewa vizuri.
Ndio.
Explain tu pole pole.
Tuseme nauza hii simu, si ndio? Nauza simu. Alafu uje kwa duka useme unataka simu.
Nataka hii simu type fulani.
So si ndio nikuuzie. Si nikishakuuzia, lazima kwa supermarket ukinunua unakatiwanga risiti, inawekwa kwa system. Yeye hakuweka. Na haionekani kama iliuzwa pale So plan ilikuwa aende atafute kama hiyo arudishe.
Kama iliuzwa, alete. Okay. Na angefanikiwa ama alishai kukufanyia hivyo mara mbili tatu na wewe haukujua?
Sijui sasa hapo ndo sijui.
Sasa ulipojua hivyo ukafanyaje?
Sikuipatia time hata. Aende tu.
Ulimfuta kazi immediately?
Ulimfuta tu.
Yes.
Okay. Sasa hizi systems maybe zina umuhimu gani kwa mfanyibiashara mdogo? Kwa sababu unajua wengi wetu tunafanya biashara lakini hata ile kufanya stock taking hatufanyi. Unaingia tu pale unasema tu, ah, wacha tu ziuzwe vile zitauzwa, lakini ukija kufanya hesabu zako mwisho wa siku hauelewi hivi vitu vimepotelea potelea wapi.
Wapi?
System inakusaidia kwa vitu mingi sana. Kwanza kabisa huwa inakusaidia kujua kama unafanya biashara ambayo inakusaidia kugrow ama haikusaidii, una make profit ambayo inatosha. Maanake kuna venye zimetengenezwa kwa vile ambavyo zinakufanyia calculations kujua kama you're making good profit ama you're not making good profit. Pia kuna hiyo urahisi wa pia wale wa sales people wenye wako kwa duka kuweza kujua ni nini iko in stock na nini iko in stock. Maanake kama sahii pahali nimefika na kuna vitu nyingi sana kwa duka, unaweza pata customer amekuja, ameingia Instagram, anasema anataka tie fulani ya pattern fulani na sijui kama haiko. Huwezi kujua hizo vitu zote kama ziko. So inakuwa easier mtu kuangalia kwa system, anakwambia, "This is sold out," ama iko, ama kama nataka tano, unaweza kuangalia kuna ngapi kwa system. So it also make it inakufanyia inakuwa rahisi pia kumanage inventory yako. Alafu pia kuna kitu inaitwa dead stock. Unaweza kujua nini vitu gani ambazo ni dead stock na hautazirudisha kwa sababu utaweza kujua ni nini ambazo zinaenda sana na ni nini haziendi sana. Yeah.
Haya, finally tukimalizia tu conversation ya leo, ni kitu gani pengine wewe ungependa kuzungumza na yule mfanyabiashara mdogo ambaye yuko pale nje, angetaka kuanzisha biashara kama hii yako ama nyingine tu, lakini hajui aanze wapi?
Ndio.
Zungumza naye.
Anza tu aki na ile tu uko nayo. Ukipata tu idea na unaona vizuri kabisa unajua kuna kwanga tu na vile roho yako inakwambianga hii biashara ndo This can work.
This can work.
Just start. The good thing about starting is unajuanga kama it is going to work ama it is not going to work. And if it's not going to work, utatumia hiyo experience yenye ulifanya nayo kwa hiyo biashara kufungua ingine. Ukifungua hiyo ingine, utajua zile mistakes ulifanya kwa hii zenye haziku work na zile vitu zenye ziliwork kwa hii. So inakwanga rahisi kama umeanza kuliko senye haujaanza. Kuwa patient and then also have a lot of consistency na kuomba sana, maanake pia kwa biashara maombi ndio kila kitu. Ndio.
Finally, maybe maswala ya hapo kwa kusema kwamba unataka kuanzisha biashara, what is your take mtu kufuata trends zile ambazo ziko sokoni? Umeona mwenzako pale anapika sima, unasema ngoja nianze kuingia pale. Mwingine analeta Happy Socks, unasema nimeona amefanya and it has worked for her, anaingia katika biashara ya Happy Socks kidogo kidogo, sijui tuende tukalete mayai ya kienyeji kutoka Tanzania. Wewe unazungumziaje?
Shida ya kitu kama hiyo ni hainanga longevity. Like utakuwa unaingia kwa trends, hautakuwa na brand yenye umesimama nayo yenye inaweza grow. Utaingia kwa kuuza socks, isipokufanyikia ama isipo work for you, uanze kuenda kuuza nguo za wanawake, isipokuworkia for you, uanze kuenda kuuza mayai. Like sasa hautakuwa na hiyo, like hautakuwa na hiyo kitu yenye umestand for. Like mtu kama sahii akitaka kusema anataka kwenda kununua socks, anajua kuna brand inaitwa Funky Socks na wamekuwa there for 10 years, so they know what they are doing and I can trust them. So sometimes it's also good. Yes, kwenda na trends is not bad and it's not good. It has its disadvantages na iko na advantages zake, lakini kama wewe ni mtu ambao unataka kusimama na brand yako na ukae na brand yako, I think naweza kuadvise to just stick with one thing and ukuwe perfect na hiyo kitu yenye unafanya moja. Yeah.
Na finally, do you think entrepreneurs wale wako kwenye mtandao sana, are they overhyped? Alafu ile wanasema kwamba what I ordered versus what I got.
Kuna wote, kuna type mbili. Kuna definitely kuna biashara huwa wanatuangusha kidogo, wana kitu ambayo wana portray online si kitu ambayo iko, na hao ndo wanafanyanga biashara ambazo zinafanya kitu ambayo ni legit, tunaumia sana.
In reality.
So hata unapata hata kama na hii experience niko nayo na hiyo miaka yote niko nao kwa biashara, bado kuna customer atakuja na atataka ku make sure vitu zake zimefikishwa ndio alipe, juu kuna hawa watu washamfanyia hiyo kitu. Lakini pia online kuna a lot of money and it's good ujimarket sana. Juu kila mtu sahii ako online.
Alright. Haya, kwa kifupi sana, kwa kama na dakika na sekunde kama tuseme 30 hivi, utuambie unapatikana wapi?
Instagram ni funkysocks_ke, Facebook funkysocks ke imeshikana, TikTok ni funkysocks_ke, na tuko na sister page ya Funkywear ambayo tunauza vitu za wanaume sasa. Kwa hivyo unaweza pata vitu kama jeans, kaki, shati za kazi, t-shirts na kila kitu. Funkywear_ke Instagram, funkysocks_ke TikTok. Asante.